Mheshimiwa Ali Saleh atafuatiwa na Matiko ajiandae.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mara nyingi humu ndani kimekuwa kitajwa kitu inaitwa blueprint, na siku moja ulitoa agizo kwamba tupewe wabunge ili tuwe sawa na serikali katika uelewa wa kilichomo katika blueprint ili tuweze kuifuatilia na tuwajibike kibunge. Mimi mpaka leo sijaiona hiyo blueprint, na wajumbe wa bunge wengine wauliza wanasema hawajapata kopi ya blueprint. Pengine wenzetu wanayo, sisi hatuna. Mheshimiwa Naibu Spika, uchumi una nguzo zake, ni lazima uzifuate nguzo hizo, kwa sababu bila kufuata nguzo za kiuchumi huwezi kufanikiwa. Tupo hapa leo tunapitisha sheria ambayo ni ya lazima. Baada ya bajeti lazima tupitishe sheria hii ili kuipa mamlaka serikali iweze kutumia. Lakini tunataka kujenga uchumi, lazima uwe uchumi ambao unatabirika. Mwekezaji anakuja hapa anajua kwamba ana uhakika uchumi unaweza kutabirika, hakuna mambo yatakayotokezea. Lazima katika nchi kuwe na utulivu, utulivu wa kisiasa, utulivu kwenye haki za binadamu, mambo yote mengine. Lakini pia kuwe na ushindani halali. Tukiwa na ushindani halali, basi mtu yoyote yule anaweza kuwa interested kuja kuwekeza kwetu. Lakini kwenye upande wa kodi, kodi inakusanywa scientific. Hakuna mtu yote anaweza kukusanya kodi. Kuna misingi ya kikodi, lazima iwe harmonious, lazima kodi isikusanywe na bughdha. Msemaji wa mwisho hapa aliyopita amesema kwamba TRA should pull up their act, wajisafishe, waonekane kama ni wakusanya kodi, mtu asiogope kukabiliwa na mtu wa TRA. Lakini pia tujenge utamaduni wa kulipa kodi. Utamaduni wa kulipa kodi umfanye raia aone kodi yake inatumika vipi. Ukimfanya raia anaamini kama kodi yake inatumika vizuri, basi taban na yeye atakubali kutoa kodi bila tabu yoyote. Lakini pia nataka nipongeze, niseme vile vile kwamba sasa hivi Tanzania tax base ni ndogo sana. Ikiwa tax base ni ndogo sana, wanabeba mzigo mabega yao lazima yataelemewa. Ni vizuri serikali itafute njia mbalimbali za kuongeza tax base ili walipaji kodi wawe wengi na mzigo uwe mwepesi. Na ndio maana vile vile nikisema hapo nakubaliana na msemaji wa kambi ya upinzani kwamba mfumo wetu wa mara hii haukuja na kitu kipya katika kodi. Hakuna innovation. Ni zile zile kodi za kawaida, zimechezewa hivi, zimebadilishwa hivi. Hatukuwa na innovation katika serikali. Tungependa serikali kila mwaka ije na innovative ideas ili kuwe na hamasa ya kulipa kodi, lakini pia ishawishi watu wengine wajaribu kuwekeza. Kuna maeneo mimi naona mazuri na ambayo naunga mkono. Mojawapo ni hili swala la vifaa vya plastic, lakini nakubaliana na upande wa kambi kwamba hili liko sawa. Kwenye swala la vifaa vya ujenzi, sekta hii tunajua inaweza ikachangia kiasi kikubwa kwenye uchumi. Kwa hivyo ile concern ya iliyotolewa na kambi ya kutofautisha, ya kujua vifaa vinavyotoka nje na ndani ikikuwa sawa, hili ni eneo zuri. Eneo jingine ni hili la kuondosha kodi kwa majokofu au vifaa vya kuhifadhia. Nakubaliana na Mheshimiwa Mbene kwamba wigo ungepanuliwa tukenda kwengine zaidi, kwenye uvuvi na kwenye vitu vingine. Wakati mwingine hata hizi dry goods zinapaswa ziwe katika temperature maalumu. Bila kuwa na temperature maalumu zitaharibika. Kwa hivyo hiyo pia itengenezwe iwekwe uzuri. Na hii ya vilainishi na ya ticket inakusudiwa kuibeba ya Tanzania, si vibaya, lakini itumike vizuri kwa makampuni yote ya ndege ili ushindani uwe ni fair. Kama nilivyosema pale juu, unatakiwa tuwe na ushindani fair. Lakini sidhani kama alivyosema kwenye kambi, sidhani kama itaongeza sana kwa sababu ni makaratasi ya nembo na kitu gani, lakini angalau itaweza kusaidia. Chengine ambacho nimekipenda ni tax ombudsman. Hii ni nzuri na inaweza ikatufaa sana, lakini kuwe na watu impeccable kwa Kwa tabia zao, waaminifu wa kutosha, kwa sababu hapo yatakuja yale aliyosema Mheshimiwa Jafar, unakwenda kupatana, unakwenda kwa tax abuse, matokeo yake watu wanakugeuzia kibao. Chengine nimekifurahia ni kuondosha kodi immediately, mtu akaanzisha biashara apewe muda wa kujitayarisha. Na chengine tunachokizungumzia ni hili swala lililosema na msemaji wa kambi ya wa kamati, Mheshimiwa wa kamati ya bajeti kuhusu punda na kodi za punda. Kwa kweli kama tusipoweka vizuri, punda watadisapia na baadaye tutawatafuta kama nyara ya taifa. Chochote kile kinachowahusisha Wachina is a big market. Kwa hivyo mahitaji yao yanakuwa ni makubwa sana. Labda niseme kidogo kuhusu punda kwa wale ambao hawajui. Punda ngozi yake ikisagwa inatoka powder inaitwa gelatin. Gelatin inauzwa kilo $500 China au Far East kwa jumla, na wao wanaamini ina regulate menstruation, uhedhi, wanaamini inaondosha usingizi, wanaamini inaongeza nguvu za kiume. Kwa hivyo kwao ni soko kubwa sana, na kwa hivyo kama hatukuongeza kodi au kutengeneza mazingira kwamba watu ambao wanaweza wakafanya mashamba ya kufuga punda yakawa ni rahisi kuyaendesha, tunaweza baada ya muda tukajikuta kwamba hatuna punda katika nchi hii. Na mwisho kabisa nataka niseme kwamba tunasema tunakwenda katika uchumi wa viwanda na uchumi wa kipato cha kati, lakini kuna haja ya kutengeneza mazingira mazuri zaidi ili tuelekee huko. Hali inavyokwenda hivi sasa, ambapo bado inaonekana hakuna space kubwa ya wafanyabiashara kutoa maoni yao zaidi ya kwenda kwa Mheshimiwa Rais. Tungependa bezi iweko huku kabla ya kumfika Mheshimiwa Rais, taarifa zinaweza kufika kwa serikali kwa njia nyingine, kwa sababu rais hawezi kukutana na wafanyabiashara kila muda mdogo, inachukua muda mkubwa sana. Tuongeze namna ya kutoa maoni ya wafanyabiashara ili na wawekezaji, ili maoni yao yaweze kufanywa kazi kabla ya kusubiri muda mpaka rais apate muda. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Nakushukuru sana Mheshimiwa.